Atatuambia anaitwa nani na anakaa wapi, alafu atatuambia ni jambo lipi ambalo Mungu ametenda kwenye ibada ya leo kubwa ya kipekee ambayo mtumishi wa Mungu ametumiwa na Bwana Apostle PKE kwa kuvunja madhabahu. Dada karibu sana, utuambie unaitwa nani na unakaa wapi?
Kwa majina naitwa Rachel James, natokea Majohe kwa Ngozoma.
Recho, karibu sana, karibu sana. Nataka utuambie ulipokuja mahali hapa kuna jambo lipi ambalo Mungu ulikuwa unahitaji afanye kwa ajili yako na amefanya?
Kiukweli nilikuwa nateswa sana na nguvu za giza, nilikuwa hata kwenye kusimama kwenye maombi nilikuwa siwezi, lakini katika ibada ya leo kwa kweli nimemwona Mungu akifanya na akitenda makubwa makubwa katika maisha yangu.
Oh yes, oh yes, oh yes. Recho, una jambo gani la kumwambia ndugu mtazamaji wetu kupitia Deliverance TV Tanzania?
Kiukweli nawakaribisha mahali hapa waje waweze kumwabudu Mungu ili nao waweze kufunguliwa watoke katika vifungo ambavyo vinawatesa katika maisha yao.
Oh yes, nakutakia jioni njema na Mungu wa baraka abariki maisha yako. Ndugu mtazamaji wetu, unapoendelea kututazama kupitia skrini yako, usisahau kuna neno linapita hapo chini ya skrini yako linasema subscribe. Gusa kengele pale, alafu share na ukomenti. Shalom shalom, nakukaribisha pia na wewe Mungu aweze kukutendea kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE. Tunapatikana wapi? Kuna mtu anajiuliza tunapatikana wapi? Sikiliza tangazo hilo, nitakuelekeza mahali tunapatikana na Mungu akubariki. Ndugu mtazamaji wetu, kipindi unachokipenda ni hiki. Usitoke kwenye skrini yako, ni Deliverance TV Tanzania. Niko na dada yangu hapa, atuambia anatoka wapi na anaitwa nani na nini Mungu amefanya kwenye ibada ya leo kubwa sana ya kuvunja madhabahu na mtumishi wa Mungu Apostle PKE. Tuambie unaitwa nani na unakaa wapi?
Kwa majina naitwa Margaret Rewadi, natokea Majohe, Kondoa Kongozoma.
Okay, Margaret, umeionaje ibada ya leo na nini Mungu amefanya juu ya maisha yako?
Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri na yenye baraka kwa kila mtu amefunguliwa. Wengine walikuwa wanaumwa, wagonjwa wamepona.
Je, wewe Mungu amekufanyia jambo gani ambalo ulikuwa unatarajia Mungu afanye kwa ajili yako na amefanya?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na nilikuwa kila nikipata mwanaume anaondoka, nimezalishwa, nimeachika, lakini Mungu siku ya leo amenifungua, nina imani nitafunga ndoa.
Ndio. Oh yes, oh yes. Je, una jambo gani la kumwambia mtazamaji wetu huyu anayetutazama kupitia TV yetu ya Deliverance TV Tanzania?
Ninamkaribisha sana katika madhabahu hii ambayo ipo Majohe. Akaribu sana, kama ni mgonjwa atapona, kila tatizo hapa atawekwa huru.
Oh yes, oh yes. Hongera sana na karibu sana, nikutakie jioni njema. Ndugu mtazamaji wetu, kama unapoendelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia kupitia Deliverance TV Tanzania. Kama unavyoona tumemaliza ibada kubwa sana na Mungu kuna jambo amefanya kwa ajili ya maisha ya watu. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Apostle PKE, madhabahu iliyotesa maisha ya watu imevunjika. Shalom.